Napenda kuwashukuru wanachama na viongozi wangu wote wa Chadema kanda ya Nyasa kwa kuendelea kusimama imara katika kukilinda na kukipigania chama chao, na zaidi ya yote kwa kushinda ubinafsi wa kutaka kugombea bila mabadiliko ya msingi katika sheria za uchaguzi ambayo taifa linahitaji, kugombea kwa kuangalia kuweka mbele maslahi binafsi badala ya kuweka maslahi ya wananchi na hatima ya taifa letu mbele. Niwapongeze sana viongozi wangu wa kanda ya Nyasa ngazi zote. Mungu awabariki sana, historia itawakumbuka na tutashinda. Manake kuna mtu ananiambia, "Sugu, njoo huku bana, Chadema itakufia mikononi, itawafia hiyo Chadema mikononi." Nikamwambia, "Wewe bwana, sikiliza, hata kufiwa na mgonjwa mkononi ni baraka." Na ndio maana unasikia mtu anasema, "Vipi bwana, pole, nasikia ulipata msiba wa mzee." "Bwana, lakini nashukuru ni amenifia mikononi, nimekufa na baraka zake." Kwa hiyo it's okay, it's okay. Tupo hapa na tutashinda. Mungu ibariki kanda ya Nyasa, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.